Inawezekana bei elekezi imekuja baada ya wengine kuwa wamekwisha nunua kwa bei zao binafsi. Bei elekezi iliyotolewa nina uhakika kwamba ina lengo la kucontrol mfumuko wa bei, lakini zaidi ndio muda mzuri wa kujipanga sisi ndani ya Tanzania, kama ambavyo rais wetu anafanya kuhamasisha viwanda vya ndani ili viweze kuzalisha sukari nyingi kulingana na mahitaji ya nchi. Sukari hii inaadimika kwa sababu kulisha kwa kuna ujanja mkubwa wa watu kwenda kuchukua sukari ambayo imekwisha isha muda wake, lakini vile vile kwenda kuchukua sukari ambayo haihitajiki kwa matumizi ya majumbani, domestic use. Na sukari kubwa ambayo ilikuwa inaingia pia ilikuwa kwa ajili ya matumizi ya viwanda, ambayo pia ilikuwa inatumiwa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, jambo ambalo lilikuwa ni kinyume kabisa na utaratibu. Kwa sisi Mbeya bado hakujawa na upungufu wa sukari. Zaidi tunaendelea kuwasihi Watanzania wetu na hasa wafanyabiashara wa Mbeya wazingatie na kufuata bei elekezi ilivyotolewa na wizara. Na wao huko wanakonunua wakigundua kwamba bei zimepanda watoe taarifa mapema. Wakuu wangu wa wilaya wote wakisaidiana na wakurugenzi kila siku wanapita duka kwa duka, na hamtawajua wanapitaje, lakini wanapita duka kwa duka kufuata bei. Na ndio maana hata nimesema hata jana carton ilikuwa ni 58,000. Unaweza ukacompute hapo uone kwa kimfuko kimoja chenye kilo chache inauzwa shilingi ngapi.